Kule Tanga, jeshi la polisi mkoani humo limewakamata na kuwachukulia hatua kali wafanyabiashara wote wanaopitisha bidhaa katika bandari zisizo rasmi maarufu bandari bubu. Kamanda wa polisi mkoa huo Benedict Wakulyamba amesema jeshi la polisi lipo katika operesheni maalum ya kuwasaka na kuwakamata wafanyabiashara wanaopitisha mizigo katika bandari hizo, kwani wanaikosesha serikali mapato na kuhatarisha usalama wa nchi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Joakim Kapembe.
Kikosi maalumu cha jeshi la polisi cha kuzuia uhalifu na kupambana na magendo kikiwa tayari kwa operesheni maalumu ya kuhakikisha hakuna bidhaa inapita katika bandari bubu. Kamanda wa polisi mkoani Tanga Benedict Wakulyamba anatoa onyo kali kwa wafanyabiashara wanaofanya biashara za magendo.
Moja ya kazi yetu sisi kama jeshi la polisi ni kuhakikisha watu ambao hawataki kutii sheria kwa hiari wanashurutishwa kutii sheria, na mara nyingi shuruti ina madhara yake. Kwa hiyo niwaonye na nitoe onyo kali wafanyabiashara wazingatie taratibu za kibiashara ili waweze kuepukana na mkono wa dola.
Kamanda Wakulyamba pia amesema katika kipindi cha Januari hadi mwezi Mei mwaka 2017 wamefanikiwa kukamata makosa kadhaa yakiwemo makosa ya dawa za kulevya.
Operation hizi ziliweza kuzaa matunda mengi ikiwemo ni pamoja na kukamata makosa mengine mbali ya magendo, lakini pia kukamata makosa mengine ya madawa ya kulevya kama vile mirungi, bangi. Operation ziliweza kusaidia kukamata bidhaa kama hizo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tumekuwa na hizo operation za mara kwa mara na zimekuwa na mafanikio mazuri, na naweza nikasema kwa sehemu kubwa sana zimeweza kufanikiwa kudhibiti biashara ya magendo kwenye mipaka yetu.
Meneja mamlaka ya mapato mkoani Tanga Swalehe Byarugaba amesema tatizo la bandari bubu bado ni kubwa, lakini wao kama mamlaka ya mapato wamejipanga kuhakikisha kila mfanyabiashara anapitisha bidhaa zake katika njia zinazokubalika.
Jamii kwa ujumla imeshaona magendo kama ni sehemu ya maisha, hususan yale maeneo ambayo yamekuwa ni kero na magendo. Kwa mfano maeneo ya kuna miaro bubu. Sasa hapa tumeona pamoja na udhibiti, lakini tuweke elimu juu ya athari mbalimbali za magendo ili jamii iliyoko pale, kwa sababu vizazi vinarithishana. Sasa hawa wadogo wanaokuwa, ili waone kabisa athari za magendo ili waweze kuziepuka.
Kunatajwa kuwepo kwa bandari bubu zaidi ya 60, lakini jeshi la polisi mkoani Tanga linapambana na bandari bubu hizi na kupambana na wafanyabiashara ambao wanapitisha bidhaa kupitia bandari hizi. Mkoani Tanga, Kapembe.